Namshukuru Mungu kwamba habari za majukumu zinaenda vizuri kabisa. Mungu anasaidia. Kitu kingine ambacho kinachoniumiza sana ni kwamba unajua wananchi wakishakuamini na serikali ikakuteua, ni kwamba wewe una dhamana kubwa sana serikalini na majukumu yako ni huwa hayaishi. Kila siku majukumu yanaongezeka. Sasa ndugu yangu na siku ya kadhaa sasa simuoni, haji ofisini na wala hana taarifa yote, hatuna taarifa yote kuhusu yeye.
Kwanza niseme samahani sana mjumbe, na pia ningeomba kumwombea radhi mume wangu kwa kusafiri bila kuwaaga. Kiukweli mume wangu amesafiri, lakini siku sio nyingi atarudi ofisini, kwa hiyo msijali.
Wateya huwa haviongwa nyai lekanionge. Tunasikia na tetesi zimejaa sana mtaani kwamba mzee amechukuliwa na huyu mzee ambaye ni Kigagula hapa mtaani, mchawi.
Wewe hivi wewe na serikali yako mnaamini uchawi?
Binti yangu, unajua yasemwayo yapo.
Sasa kwa nini unakuja kutuuliza kama umeshasikia hizo tetesi? Na nenda ukawaambie hao uliokuwa unawasikia, baba yangu amechukuliwa na wachawi, ila atarudi siku sio nyingi.
Sawa, mimi nafikiri nimeshukuru sana, lakini pia wakati mwingine niache niende nikaendelea na majukumu ya serikali.
Da, maskini kakaangu. Lakini atarudi siku si nyingi, hata msijali. Najisikia vibaya sana. Shikamoo.
Marhaba, marhaba sambusa, marhaba chapati na marhaba andazi. Maana hivyo vyote ni vitafunio murwa sana asubuhi. Unapoza na chai ya moto ama chai ya maziwa ama ikibidi maziwa yenyewe. Mama Ilati. Mashallah, umefanana vyema kabisa na binti yako. Nataka nikuambie jambo moja ambalo unatakiwa ukamfikishie binti yako na wewe ulifahamu barabara kabisa. Pamepoa, hilo swala la kwanza. Pamepoa, pachangamki, yani pakozi, yani toka nimchukue baba yake ambaye wewe ni mume wako, nimemfungia huko nilikomfungia, mwanao kapoa pii, yani kafa si kafa, maiti si maiti, yani hata sijui. Sasa mimi nazitaka zile mbwembwe zake zile. Amekuja amenitisha kidogo, amepita huko amefanya hivi, mara amefanya hivi hivi hivi. Lakini sasa hivi naona pamepoa, Hailati achangamki hapa, changamki, nimemzidi. Sasa sitaki, kwa sababu najua mwanao ligagula na yeye ni mshirikina kama mimi. Sasa zimebaki siku chache, mwambie mtoto wako aje amchukue baba yake, mume wako. Basi na hapo Mama Ilati yeye nitamla nyama mumeo, yani sijui nitaanza kalio.
Sio nitaanza nini mashavu yake yale. Alafu zile ndevu zake zile, unaona ile nani tunatumia kama kuchapia ile, ndo tunafunga kwenye ile miti yetu ile. Ukichanganya na ile ndo unakuwa ukimchapia mtu anakuwa anaweweseka hivi. Kwa hiyo zile ndevu zake zile muhimu sana. Na safari hii tutachukua ndevu za juu na za chini. Mama Ilati, mwambie hivyo mtoto wako, siku zimebaki chache sana. Nashukuru kwa hilo.
Shangazi, bado siku 6 tu zilizobaki mimi kumkomboa baba yangu.
Na mimi ndo nilikuwa nawaza hapa nishuke bondeni kwa mganga Zaka nikachukue dawa ili niweze kumsaidia kakaangu.
Yaani bora tu ufanye hivyo maana hapa sielewi.
Alafu anti, nilikuwa nasema kwa nini umeshindwa kumsaidia babako? Wakati mara ya kwanza wewe ndo ulimsaidia. Siulizi kwa ubaya anti yangu, lakini nguvu zako zipo kweli anti. Anti
Shangazi, nguvu zangu zipo, ila kuna mtu ananifadhia, na hivi karibuni nitazichukua na nitakuwa na nguvu zaidi ya mwanzo, kitu nitakachomfanya. Haya, mimi naenda hapo gengeni baadaye.
amenigundua.
Nimekuja hapa kukupa kazi Angel. Najua wewe ndio mtaalamu wa haya mambo, kwa sababu nimepita kwa mwenzako Suzi pale. Mlango wake nimekuta Asmani kafupi kakaa pale. Kwa maana ameenda kazini, bi maana ameenda kutafuta riziki. Angel, sasa kwa sababu yule binti tumemdhibiti kila idara sasa hivi, yaani tumemfunga huku tumemfunga huku, nguvu zake hazina lolote, si chochote kwetu. Nataka uende ukapige kazi pale, ukafanye matimbwili, na kumfanyia hilo timbwili ni mama yake. Tunapiga kushoto, tunapiga kulia, hakuna kutulia. Hii sisi ndio kazi yetu. Kunemengela, kunemengela, hii ndio kazi yetu, na tunataka huu mtaa mzima sisi tuogopwe. Safari hii hakuna kufeli.
Sawa mkubwa wangu, nipe kazi, maana hakuna kinachoshindikana. Ni humu tu.
Na ndio maana mimi nikasema mguu huu uje kwako Angel, kwa sababu wewe nakujua unapenda haya mambo haya, kunengemea. Cheketu cheketu maepe. Sasa nataka uifanye hiyo kazi, na nataka umtie ububu asiongee chochote. Safari hii hakuna kufeli. Baba yake Hairati lazima tumle nyama, lazima nimtafune. Mimi nakuacha Angel, eh? Usisahau kufanya hivyo.
Hairati, unatakiwa ufunge siku 3 na uswali swala zote 5 Na umwambie mamako afanye hivyo hivyo, nguvu ya Mwenyezi Mungu itakushukia na nguvu zako zitarudi kama zamani. Na upokee kila kitu atakachokufanyia mzee Bhailam, maana wewe ndio utakayemdhibiti. Nimekuja, nimekugongea wewe, nimekugongea mpaka nimechoka. Baadaye ikabidi niingie ndani. Nimeingia ndani, nimekukuta umelala. Ikabidi tu nikuache ulale mama yangu, ukaona umechoka. Umeamkaje?
Ba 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 abu.
Hailati na mama yake Hailati, na naona familia sasa iko kubwa, ameongezeka shangazi yake Hailati. Pole sana mama Hailati. Maana sasa hivi nakuona hapo baba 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 baba. Hailati mama, siku zimebaki chache sana za wewe kuja pale nyumbani na umchukue baba yako. Sasa hivi umepoa sana, yaani yale machakalama yale sasa hivi unanifanya mpaka na mimi nimepoa, naona hili game naenda kushinda kiurahisi kabisa. Na nikitoka kwa baba yako kumla nyama, namalizana na bubu wako hapa. Ala. Sasa hivi huna lolote, si chochote, mweupe mtupu. Na hiyo ni kazi yangu mimi mzee Simba, natamba mtaa mzima huu. Ila tu zimebaki siku chache. Nengemuka mama, shatuka, uje umgomboe baba yako pale nyumbani, la si hivyo nataka nichangamke kidogo. Na baba baba, pole sana mama.